Sehemu ya tatu, msikilizaji wa Simulizi Club, bila shaka umeshaona namna gani simulizi hii inakwenda kukupa funzo ambalo unatakiwa wewe kuwa balozi mzuri wa kuweza kulifikisha mahali ambapo unaona ni sahihi. Tuendelee, hii ni sehemu ya tatu. Ungana nami msimulizi wako, jina langu ni AgnesHosea, tuweze kupata darasa huru ambalo kwa namna moja ama nyingine litakuwa na mchango mkubwa sana kwenye kutoa elimu juu ya kipi ambacho kinatakiwa kufanyika kwa kuyaangaza yale ambayo yanatokea, lakini pia kuikumbusha jamii nzima ni kitu gani inapaswa kukifanya ili kupunguza idadi ya wahanga kwa mabinti. Mwandishi wa simulizi hii ni FebianiBabuya. Unaweza kumpata kwa nambari yake ya simu ya 0621567672. Nikukumbushe tu Simulizi Club inapatikana kwa namba ya simu ya 0743217523. Lakini pia kwenye mitandao yote ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Ni nini kimefichika katika simulizi hii ya Nafsi Yangu Mauti Yangu? Karibu twende pamoja. Kumpa bikira yangu Frenki ukawa mwanzo wangu wa kuchanganyikiwa kabisa na mapenzi. Hata shuleni sikuwa nasoma tena. Nikawa na vizia tu muda ufike nikutane na Frenki ili aweze kunituliza zile hamu zangu za kingono. Na kweli naye hakuvunga. Kila nilipomuhitaji alikuwepo na kila aliponihitaji nilikuwepo. Ni kitu cha kijinga sana niliwahi kukifanya baada ya kukubali kukosa mtihani na kwenda getoni kwake mchana kumpa penzi. Kwani yeye alikuwa na ruhusa ya wachezaji kwa sababu kesho yake alikuwa na safiri na timu ya shule na wangeifanya hiyo mitihani pindi wakirudi. Hapo ndipo nilipoanza kuweuka kabisa na nikajua shule haipo tena kwenye moyo wangu. Naweza kusema nilipoteza njia nikiwa kidato cha pili, na wakati mdogo wangu anajiunga kidato cha kwanza, mimi nikiwa kidato cha tatu, tayari nilikuwa nguli sana kwenye mapenzi. Hakuna mchezo wa ngono ambao sikuwa na ujua, na ili kujiongezea ujuzi nikajiingiza kwenye mtego wa kutazama mpaka video za ngono kupitia kwa marafiki, huku nikiamini kwamba mule ningejifunza mengi ya kumchanganya mpenzi wangu. Nikasahau kwamba nilikuwa najichimbia kaburi langu mwenyewe kwa kumfurahisha binadamu mwenzangu ambaye tulijuana maishani tu na hatukuzaliwa pamoja. Mdogo wangu Donald alikuwa mtu wa kwanza kuona mabadiliko yangu, hivyo akataka kufuatilia ili kujua nini ilikuwa sababu, maana hata ufaulu wangu ulishuka, huku wazazi wangu nikiwa na waficha ficha, na kwa vile muda wote walikuwa wametingwa na kazi, hawakuwa na maswali mengi, maana walikuwa wananiamini mno, hasa baba yangu. Siku zilipozidi kusogea, hatimaye mdogo wangu akagundua ushenzi wote ambao nilikuwa naufanya na jinsi nilivyokuwa nimeshuka kwenye ufaulu wangu. Hivyo akaniita na kuniambia kwa uchungu sana niache huo ushenzi ambao naufanya, kwani yeye amekuwa akijifunza mengi sana kwangu, na kama mimi dada yake nafanya yale, yeye atajifunza nini? Aliongea maneno ya busara sana Donald, ila nikayapotezea na kuona hayana umuhimu wowote ule kwangu mpaka pale alipoamua kuyapeleka nyumbani. Na ule ukawa mwanzo wa wazazi wangu kuanza kunifuatilia kila walipopata muda, ila nadhani walikuwa wamechelewa sana. Kama walishindwa kumkunja samaki akiwa mbichi, basi wasingeweza kumkunja wakati amekomaa na kuwa mkubwa. Ingekuwa ni kama kuimba hadithi za sungura na fisi tu. Hivyo ukawa mwanzo wa kuitumia ile methali isemayo, asiyefunzwa na mamaye atafunzwa na ulimwengu. Na kweli ulimwengu unanifunza haswa, tena zaidi ya sana. Baada ya kuiona hali ile, mama yangu alilia sana, tena kwa uchungu mno, kwani nilikuwa nimeshapinda tayari. Sikuwa nikisikia lolote, na kwa wakati ule nilikuwa nimeshaachana na Frenki kwa sababu nilimuona kama mbabaishaji ambaye hakuwa na umuhimu wowote ule kwangu, kwani huo ndio ulikuwa wakati wa mimi kuifurahia dunia. Nilikuwa naona fahari sana kutongozwa na wanaume wengi. Ile hali ikanifanya mimi nijione kama mwanamke ambaye nilikuwa na bahati ya pekee kabisa kuumbwa na ule urembo wa namna ile, na ndio muda ambao nilianza kupata marafiki tuliokuwa tunaendana kabisa tabia zetu. Mapenzi yalikitawala kichwa changu, nikawa kama shangingi nikiwa bado na umri mdogo sana. Wazazi wangu walihisi huenda labda nimerogwa. Walitembea mpaka kwa wataalamu wa jadi, lakini hakuna kilichobadilika. Walilazimika kuwaita na viongozi wa dini, lakini wapi? Roho na pepo la uzinzi vilikuwa kwenye kichwa changu. Nafsi yangu ilivamiwa na mgeni huyu ambaye hata mimi sikujua ni kwa namna gani naweza kumtoa kwenye kichwa changu.
Frenki nilimuacha baada ya kumfumania kwa macho yangu akiwa anafanya mapenzi na mwanamke mwingine. Nakumbuka ile ndiyo siku ya kwanza na ya mwisho mimi kulia kwa sababu ya mapenzi. Ni kweli, nilimpenda sana yule mwanaume, lakini kuona ananisaliti waziwazi namna ile tena kwa macho yangu, kile kitu kiliniuma mno. Nilitumia zaidi ya siku mbili nikiwa nayatoa machozi yangu ya thamani. Baadaye alikuja kuniomba msamaha huku anajiliza, ila nilikuwa nimeshafanya maamuzi magumu kupitia ushauri wa rafiki yangu Yasinta, ambaye alinisisitiza kwamba yule mwanaume ni malaya na hanifai, kwani anabadilisha wasichana wengi sana kupitia uchezaji wake wa mpira, na sio hao tu, hadi wamama anatembea nao, na ndio hao wanaomuhonga pesa. Yasinta aliniambia kwamba mimi ni mwanamke mrembo sana ambaye naweza kupata mwanaume aina yoyote ile, na kuna wanaume wana pesa nyingi ambao wanatamani kuwa na mwanamke kama mimi, halafu mimi namlilia mwanaume asiye na mbele wala nyuma eti kisa mapenzi. Akanicheka na akaniambia kuwa wanaume ni wale wala baba mmoja, hivyo niangalie maslahi yangu binafsi, kwani mwili wangu licha kunipa burudani unaweza kuniingizia pesa za kutosha. Huku yeye akiwa ananionyesha pesa nyingi sana kwenye mkono wake ambazo alikuwa anapewa na hao mabwana zake. Nikajikuta nayatamani yale maisha. Biashara yangu na Frenki ikawa imeishia pale. Licha ya kuniomba msamaha sana mpaka kupiga magoti mbele ya wenzake, ila niliona ndo yale yale ananiigizia tu. Hakuna uhalisia wowote ule kwenye yale ambayo alikuwa ameyasema, kwani nilikuwa nimeshafanya maamuzi tayari na nisingeweza kurudi nyuma tena. Ule ukawa ni wakati sahihi wa mimi kuanza kutoka na Jafari, mtoto wa diwani ambaye aliniahidi pesa nyingi sana, huku akijinadi kwamba baba yake alikuwa ni mtu mwenye pesa. Kusikia hivyo, nami sikutaka kuichezea ile nafasi. Nilidhamiria kuzipata zile pesa, maana nilikuwa namtamani sana rafiki yangu Yasinta baada ya kunionyesha pesa nyingi alizokuwa nazo. Roho ya tamaa ikawa inanipanda kwa kasi mno. Jafari nilimpa penzi ambalo lilimchanganya sana kiasi cha kudiriki kuiba pesa za baba yake na kunipatia. Hata ningeomba nini na saa ngapi ilikuwa ni lazima aniletee. Uzuri wangu kazidi kuwa maradufu, kwani niliacha kuvaa zile nguo za maadili, sasa nikawa na nguo za kisasa kwenye mwili wangu. Hilo likamvuta mpaka mkuu wa shule upande wangu. Mkuu wa shule akaniahidi kunisaidia mimi kufaulu mtihani wangu wa kidato cha 4 bila hata ya kusoma, huku akinipa onyo nisije nikathubutu kutoka na mwalimu yoyote pale shuleni, maana alishaona kuna walimu wananitolea sana macho. Ile ilikuwa ni nafasi yangu ya kumweka mkuu wa shule kwenye kiganja changu, maana yake ni kama shule nilikuwa naiendesha mimi. Nikawa natumia mwanya huo huo kumtengenezea visa Frenki, akawa nakutana na adhabu kali sana kama kisasi kwa jinsi ambavyo aliniumiza. Nilifanya lile ambalo nafsi yangu ingelihitaji kwa wakati ule. Sikujua kama ni utoto au ujinga mpaka nikaingia kwenye mtego wa kuamini kwamba ningefaulu bila hata kusoma, nikisahau mwalimu mkuu hakuwa akihusika kwa lolote na mtihani wa taifa, labda angeamua kunipa majibu. Hata hivyo, hayo majibu angenipaje wakati wasimamizi ni watu wengine? Sikuwahi kuliwaza hilo, ila kilichokuwa kinanipa furaha ni ile kujiona na mimi nina madaraka na sauti yangu ilikuwa ikitumika kuendesha shule, kwani mwalimu mkuu alifanya kila ambacho nilikitaka na hakuna mwalimu aliyekuwa na jeuri ya kunigusa hata kwa fimbo, zaidi ya mwalimu John ambaye nilimzawadia penzi kwa sababu alikuwa mwema sana kwangu, ila nilimsihi asije akaonyesha waziwazi, ila penzi ambalo nilimpa lilimchanganya sana, akawa ananililia, kitu ambacho baadaye mkuu wa shule alikuja kujua, japo mimi nilimkataa, ila hali ile ikapelekea yeye kuhamishwa pale. Mkuu wa shule aliniahidi mengi sana, ikiwa ni pamoja na kunifanya mimi kuwa mkewe na mkewe wa ndoa angempa talaka. Sijui akili yangu ilifungwa wapi Zuena mimi mpaka nikaamini kila kitu ambacho nilikuwa naambiwa na mwalimu mkuu. Yaani amwache mke wake alafu anioe mimi, ingewezekanaje? Kwa pesa ambazo alikuwa ananipa mwalimu mkuu na nafasi kubwa aliyokuwa ananipa, hasa baada ya kuninunulia simu ya kisasa, nilichanganyikiwa na kuona huyu haitakiwi kabisa nimuache, kwani angekuwa msaada mkubwa sana kwangu muda wowote na kwa kitu chochote ambacho mimi ningekihitaji. Hivyo sikuona sababu ya kuweza kumpoteza mtu kama yule kwenye maisha yangu. Na hiyo ndiyo tamati ya simulizi hii ya Nafsi Yangu Mauti Yangu. Tukutane sehemu ijayo. Lakini pia kwenye mitandao yote ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Mimi ni Agnes Hosea.